Watu wengi wakaangalia, ama wengi wao wakazichukua zile habari na wakaanza kuzilinganisha na hali zao ama na miili yao na uwezo walio nao, na zikawafisha moyo, zikawavunja moyo, zikawafanya wakajiona wadogo, duni, wasioweza, wasiofaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanzo wa safari watu hawa walikuwa wameamini kwamba kunaye Mungu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipofika pale, waliposikia habari za majitu, hawakuumuona Mungu mkubwa, wakajiona wao wenyewe na yale majitu, na wakaona kwamba hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Inafika mahali kama hapo, manake ndio umedumu katika imani, umedumu katika kumwomba Mungu na umeyaona matendo makuu ya Mungu, lakini habari zingine zinakuja zinagonga moyo, unaanza kusikia kwamba hapa sitaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ndani nifungulie Wafalme wa Pili mlango wa 6:15 pale. Sikia huyu mtu naye habari zile ambazo zilimkujia, alafu uone jinsi vile alivyookoka. Wafalme wa Pili mlango wa 6:15 naamini mpaka 18 pale kidogo tu, habari kwa ufupi.
Hata asubuhi na mapema,
Hata asubuhi na mapema kulipopambazuka,
mtumishi wake yule mtu wa Mungu
mtumishi wa Mungu
alipoondoka na kwenda nje,
alipoondoka na kuenda nje,
kumbe pana jeshi la watu
akaona jeshi la watu na farasi na magari
na farasi na magari wameuzingira mji ule.
wameuzingira mji ule.
Mtumishi wake akamwambia,
Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje?
ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale.
Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko.
Wale.
Pumzika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtumishi wa mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asubuhi na mapema, Biblia inasema kwamba naye akatoka nje akiandaa kumwandalia bwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Kumepambazuka, kwa hivyo huenda ikawa alikuwa ameenda kuchota maji, alikuwa ameenda kutafuta kuni, alikuwa ameenda kuangalia leo tutafunguaje kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi na mapema. Lakini alipokanyaga nje ya ile nyumba ambayo anakaa na mtu wa Mungu, Biblia inasema kwamba akaona jeshi kubwa lenye magari, lenye farasi ambao wameuzingira ule mji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani wanakuzingira wakuchukue wakupeleke ikulu ukale pilao? Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamemzingira ili wamteke, na haijulikani kama watamwangamiza ama watamfanya mateka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na habari ambazo alipeleka ndani, akarudi pale kwa nyumba akamwona mtumishi wake ama akamwona bwana wake, akamwambia habari hizi kwamba kule nje tumezungukwa ama tumezingirwa na jeshi kubwa lenye watu wengi pamoja na farasi na magari ya vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akauliza huyu mtumishi wa mtu wa Mungu, sasa sijui tufanyeje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikawa natafuta mahali nione huyu mtumishi wa Mungu, huyu mtu wa Mungu naye pengine alitoka nje akaliona lile jeshi, akaona yale magari, akaona yale farasi ambao wamewazingira, lakini Biblia haisemi kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inaendelea hapo mbele inasema kwamba jibu alilolijibu alilijibu akiwa hapo ndani, akamwambia kwamba usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hayo tayari umeona, lakini usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alikuwa amewaona wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ako ndani ya nyumba, amepelekewa habari ndani ya nyumba. Huyu mtumishi ndiye aliyeona farasi na magari na watu wengi, ameleta habari za watu wengi. Lakini mtu wa Mungu anasema kwamba hao ambao wametuzunguka ni wachache. Bwana Yesu asifiwe.
Wale ambao tuko pamoja nao ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida ni kwa mtumishi wa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtumishi wa mtu wa Mungu na mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa anayetoa jibu ni mtu wa Mungu, lakini ameletewa habari na mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtumishi wa mtu wa Mungu akawa kwa shida, manake anaambiwa kwamba kuna wengi wako pamoja nasi kuliko wale uliowaona, ili hali hao ambao wako pamoja nao hawaoni, anamuona huyu mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hili ndilo linakupata wewe na mimi wakati yanakuja ama zinakuja hizo habari mbaya, zinakuja hizo habari za kutisha, zinagonga paa tayari, alafu naanza kuangalia niko wapi kwani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mtu wa Mungu aliposikia hizo habari, macho yake rohoni yakafunguka, akaona jeshi kubwa limewazunguka, na akaona hili jeshi ambalo liko pamoja nasi ni wengi kuliko wale ambao wametuzingira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamjibu akamwambia, usiogope, kwa sababu hii usiogope. Sasa akamuona bado anahangaika. Biblia inasema pale mbele, soma.
Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi.
Elisha akamwombea. Huyu ndio mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio mtu wa Mungu, sorry, ambaye anatajwa pale, alikuwa hajatajwa jina lake. Elisha akaomba Ehe.
Akasema, Ee Bwana, nakusihi,
E Bwana, ninakusihi,
mfungue macho yake
mfumbue macho yake apate kuona.
apate kuona. Bwana akamfungua macho yule mtumishi,
Bwana akamfungua macho yule mtumishi, naye akaliona lile jeshi.
naye akaona. Tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto
Sasa anapewa comparison, anaonyeshwa kilima kilichojaa farasi
na magari ya moto
na magari ya moto. Mwanzoni alikuwa ameona magari tu, lakini sasa anaonyeshwa magari ya moto pamoja na nini?
yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Yaliyomzunguka Elisha pande zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kajoyo kakamtulia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Akasikia kupata nguvu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Akasikia afueni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea na leo pia na wewe upate afueni hivi leo, kwa sababu Mungu atafungua fahamu zako za rohoni, uanze kuona uwezo wa Mungu zaidi ya uwezo wa maadui wao ambao wamekuzunguka,
Amina.
zaidi ya wale ambao wamesimama wakilichafua jina lako. Utaona vile Mungu ambavyo amelibeba ama analitambua jina lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili wao wakitangaza, wakikutangazia sifa mbaya pale nje, wewe unaanza kusikia habari za kuwa wewe ni mwanangu mpendwa, nipendezwaye na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe nitakutumia ukisimama pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wanakwambia wewe haufai. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wakisikia amechaguliwa huyo ndio atahubiri, wanasema hiyo ibada tayari tunajua watu ni kusinzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akichaguliwa huyo ndio kuongoza ibada, hiyo ibada tunajua tutaji. Hawaoni kwamba kupitia kwa ibada hiyo ama kupitia Mungu aliye ndani yako wanaweza kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini nakuombea leo kwamba Mungu afungue fahamu zako uanze kuona vile anavyoweza kukutumia kwa ajili ya wale watu, kwa ajili ya ule taifa, kwa ajili ya ule mji, kwa ajili ya ile ofisi, kwa ajili ya ile nyumba ya Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uanze kuona, usijidharau tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usijione mdogo tena, usijione kama panzi tena, usijione kwamba hauwezi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Macho yako ya rohoni yatakapofunguka, fahamu zako za rohoni zitakapokujilia, hapo ndipo utaona wale walio wengi, ule uweza ulio mkuu kwako kuliko yale ambayo yanakukabili. Na wewe utasimama kidete useme kwamba ingawa katika binadamu haya yanaonekana kuwa magumu, nitasimama kuyakabili, naye Mungu anitia nguvu atanishindia.
Amen.
Na utashinda. Na hiyo ndiyo mhubiri wa leo anasema kwamba badilisha hiyo habari. Una habari gani leo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una habari gani? Nakumbuka mtumishi wa Mungu mmoja pale kwa Biblia, mpaka mfalme ama bosi wake anamuona, anamuuliza, kwani leo wewe uko na shida gani? Anasema niko hivi kwa sababu nimesikia habari za mji wetu umeteketezwa, mahali ambapo tulizika babu zetu pameteketezwa. Sasa nitakuwa na raha gani bwana wangu? Akafanya kuonewa huruma. Sitaki iwe hivyo, nataka zinapokuja hizo habari sema kwamba huyu Mungu ambaye yuko pamoja nami ako na wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu angalia sasa, walikuwa wamekuja kwa ajili ya Elisha mmoja. Elisha alipoona kwamba ana jeshi kubwa liko upande wake, akasema kwamba tusiogope, maanake Mungu yuko pamoja nasi na tutashinda. Akalisubiri lile jeshi likaja, na lilipofika, Biblia inasema kwamba aliomba akasema kwamba Mungu, ninakuomba wapige hawa kwa upofu, wafumbe macho yao. Na wakafumba macho yao, alafu akamwendea, wanamuuliza Elisha, tunahitaji utupeleke kwa mtumishi mmoja wa Mungu ambaye amekuwa sumbufu sana, anaitwa Elisha. Sasa wakamchukua, wakaenda wakauliza njia ya kuenda kwa Elisha, kwa Elisha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba akawachukua Elisha akawaambia, hapa sipo, ngoja niwapeleke kwa Elisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri aliwapeleka kwa Elisha Bonoko, Elisha feki. Bwana Yesu asifiwe. Na akawaongoza msafara wao wa magari, wa farasi. Mtu mmoja Elisha ameliongoza jeshi kubwa, akalipeleka mpaka ndani ya mji mbele ya mfalme. Biblia ndivyo inavyosema, akiwa na ujasiri wote kwamba hawa, ngoja niulize, unaona? Amen. Mtu asiyeona si kwamba macho yamefungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, sasa hawa walikuwa wametoka huko walikotoka wakiwa na macho yao, lakini kwa sababu ya ombi tu Elisha amesema kwamba wapige na upofu, alafu bado wanamwangalia Elisha mpaka wamekuja pale, ndio ni kama wanauliza tupeleke kwa Elisha. Yaani hawezi kufikiria kwamba bado wananiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Macho yanaangalia, si afikirie kwamba hawa watu bado wananiona, wanaweza kunichangamkia, lakini hofu ikawa imemwondokea, maana anajua Mungu wake amemaliza vile vita.
Ndiyo.
Hata sasa hiyo ndiyo njia ya ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati yanapokuja magumu, usimame kwa jina la Bwana Yesu Kristo kwamba hili litapita wala halitapita na mimi. Utasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako utasimama. Lakini ni wakati utakapokuwa umeona kwamba huyu Mungu wangu ana nguvu za kunipitisha hapo, ukihofu hata hatua ya kuenda hautaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu. Badilisha hizo habari. Hautaolewa, sema nitaolewa. Bwana Yesu asifiwe.